Nimekokea story kuhusu Mwijaku kukutwa na kesi ya kujibu kwa kusambaza picha za utupu. Of course nadhani story hiyo tumeisikiliza. Sasa nataka nikupe kile ambacho Mwijaku amekifanya baada ya taarifa hizi kusambaa mtandaoni, na tumeona sehemu mbalimbali na peji mbalimbali zikiandika kuhusu jambo hili. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku, ameshare video fupi ikimuonyesha hapa akiwa airport kuelekea kule visiwani Zanzibar, alafu kwenye caption ameandika Zanzibar, see you soon, Royal Tour Zenji, akiwa anazungumza hapa kuhusu Royal Tour. Unafahamu alikuwa Arusha Mwijaku juzi hapa akiipigia promo Royal Tour, akiongea na wakazi wa Arusha. So right now pia tunamuona akiwa airport hapa akisema kwamba anaelekea Zanzibar kwa ajili ya Royal Tour. Hii ameiposti ina kama lisaa limoja tangu alivyo posti video hii. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa na hamu ya kutazama au kusubiria pengine Mwijaku baada ya taarifa hizi atafanya nini, atapost kitu gani, atakaa kimya mtandaoni. Lakini baada ya muda tu mfupi tumeona ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameposti video hii na ina muda mchache tangu alivyoiposti, japo mtandaoni sasa hivi ukienda kila kona taarifa ni kumuhusu yeye kukutwa na kesi ya kujibu. Nimeona watu wengi sana wamekuja kucomment kwa kile ambacho Mwijaku amekiposti hapa. Huyu amesema anakusalimia Menina, alafu shabiki mwingine ameandika mzee wa picha za utupu, alafu akacheka. Huyu amesema una kesi ya kujibu mahakama ya Kisutu, alafu akacheka. Mwingine ameandika wameona tu una furaha, wameona wakupe msala wa picha za utupu. Huyu mwingine amesema una kesi ya kujibu huku. Huyu mwingine amesema tabu ipo pale pale, wewe si bingwa wa picha za utupu bana, ila kumbuka jela kuna mabaharia. Shabiki mwingine ameandika kajibu kesi za utupu wewe, acha kujitoa fahamu. Huyu amesema vipi, si una kesi? Kesi huko imewaka. Kwa hiyo wengi hapa kwenye comment wanamkumbusha kwamba kuna kesi ya kujibu. Huyu amesema una kesi ya kujibu nasikia. Umeona? Kwa hiyo asilimia kubwa ya wadau mashabiki wamekuja kwenye posti hii na kuanza kucomment hapo kumkumbusha Mwijaku kwamba asijisaulishe kuna kesi ya kujibu. So hiki ndiko ambacho Mwijaku amekifanya baada ya taarifa hizi kusambaa mtandaoni kwamba ana kesi. Kwa hiyo yeye ameona tu aposti video na kuambia Zanzibar Royal Tour inakuja na vitu kama hivyo. Niambie mtazamo wako ni nini kwa hiki ambacho Mwijaku ameshare hapa, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Zanzibar here we come, tunakuja kusupport Royal Tour, kazi iliyofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Unajua mandhari na watu wa Zanzibar, lifestyle yao, mambo ya hivi eh? Mambo ya Zanzibar ya mambo ya Zanzibar. E bwana, tukutane siku ya Jumamosi, mambo ya Royal Tour, utalii nchi imeanza kufunguka, mambo yameanza kufunguka. Zanzibar here we come, tunakuja kusupport Royal Tour, kazi iliyofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Unajua mandhari na watu wa Zanzibar, lifestyle yao, mambo ya hivi eh? Mambo ya Zanzibar ya mambo ya Zanzibar. E bwana, tukutane siku ya Jumamosi, mambo ya Royal Tour, utalii nchi imeanza kufunguka, mambo yameanza kufunguka.